Huyu itakuwa ni beginner huyu kwenye swala zima la mahusiano.
Hamna, inaga beginner wala junior.
Wewe ndio ukate nyaya za umeme?
Hamna, kuna makoko Hadija.
Wewe kuna mtu anawezekana yupo kwenye masuala ya mahusiano kashaumiza, kashapigwa banku bunku ba 9999, lakini huyo wa 10,000 bado hasira yake iko vile vile.
Na mia chenji.
Nyinyi ayanaga mwisho.
Sasa
Kwani ukiumizwa na mapenzi leo, kesho yake utakuwa umii ukikutana na mtu mwingine?
sina maana hiyo, lakini ndo uende utukatie umeme wa kijijini.
Sasa
Yaani ndio ufike stage
mi
Kumbuka
hiyo.
kwanza mtu wa hivyo ndo naona yani huyu.
Ndio ufike kiwango hicho.
Hadija, kumbuka pale kijijini tunategemea umeme kwa ajili ya kukoboa na kusaga nafaka zetu.
Nakwambia angekuwa tungemfunga huyo.
Mpaka sasa hivi ninapozungumza hapa kuna wanakijiji wameshindwa kukoboa mahindi yao,
Sasa nyinyi
Kwa sababu ya mpenzi wako.
wameshindwa kusaga mahindi yao, wameshindwa kukoboa mpunga.
wanakijiji, nisikilizeni wanakijiji. Nyinyi wanakijiji, unganeni, nendeni kwa yule mapenzi wa mtu, mumwambie jamani, msamee huyu kijana
We.
Lakini
ili tuendelee na maisha yetu.
Hadija kumbuka pia amefanya kosa kubwa sana.
Inawezekana mpenzi pia hampendi.
Hii ni miundombinu katika taifa lao.
Miundombinu, mimi mnanizungumzia miundombinu wakati nazungumza na moyo wangu unaumia, unavuja damu.
We, tungekufunga.
Sasa mpenzi wako ndio uje utukatie, ukate nyaya za umeme kwenye nguzo? Kwa nini usisemezana moyo wako ukatulia? Mwanamke ni huyo huyo peke yake. Wanawake mbona wako
We usiseme hivyo,
Ungeti wanawake wamejaa
wengi?
usiseme hivyo.
kibao.
Mwanamke ni wewe nyinyi
Wanawake wako wengi. Kwa nini ampende huyo huyo?
Wanawake wamejaa kibao.
mpo wengi lakini sio kama mpenzi wake.
Kwani unateseka?
Ni kweli, lakini si aende, si awafuate wazazi wakae chini wayazungumze, amtafute BFF wake wayajenge.
Mmoja anakusumbua na kukata nyaya za umeme. Ah, wewe.
Hasikii.
Na
Wameshushwa kwa vitabu, chagua unaoridhika.
asante sana. Kwa hiyo sasa huyu kwa nini akate nyaya za umeme? Kwa sababu ya mapenzi yake tu.
Eti upendwi umo tu.
Ukute watu wameshindwa kufuatilia game ya Simba juzi. Wamekata umeme.
Na wewe unashindwaje? Una simu yako, usioingia kwenye simu
Kwa sababu ya huyo mpenzi wako
Chaji.
ukaangalia mambo ya dijitali.
mmoja tapeli.
Ndio muungane kijiji, unganeni, nenda kwa mampenzi yule, mwambieni chonde chonde, msamee huyu kijana, zungumza naye vizuri, msameheane.
Simu yangu ilikuwa na 5%.
Sisi kama kijiji tunataka tuishi kwa amani.
Tuna huo
Hapana
Yeye
muda.
bwana.
ba mpenzi kataji support ya watu.
Haudhuri huyo, haudhuri vikao huyo. Au unaongopa mwambe.
Ni kweli
Watu kama ndio maana unaambiwa mapenzi unatakiwa uyaonyeshe kwa vitendo.
Haudhuri vikao.
Hiyo ni huyo aliyekata umeme ni kitendo kimoja kikubwa sana. Mpenzi wake hapo alipo anajipiga kifuani anasema kweli nimependwa.
amefeli.
Na inawezekana mpenzi wake anamuona hamnazo.
Ujinga huu kupendwa wapi? Kweli.